Baada ya Nikki wa Pili kumvisha pete mpenzi wake, nadhani wengi walilifahamu hilo, au sio?
Yeah.
Sasa mimi of course nimepokea kwa furaha taarifa hizi za Nikki wa Pili kupata mtoto, lakini ni watu wengi pengine walikuwa hawafahamu kwamba girlfriend wake alikuwa ni mjamzito. Sasa Nikki mwenyewe ameweza kushare kupitia Instagram yake, I mean alitweet and then akachukua ile tweet yake akaweka Instagram, ambayo ameandika, namshukuru Mwenyezi Mungu, jana katujalia binti, tumempa jina anaitwa Zuri. Pili, namshukuru Mama Zuri, safari ya kuja kwake imenifunza mengi sana. Ule mchakato wa kujifungua umefanya nizidishe mara 10,000 upendo wangu na heshima yangu kwa wanawake wote duniani.
Okay, ni taarifa njema. Unajua moja kati ya kitu ambacho kinapendezesha mahusiano au ndoa au hata upendo ni hatua ya kupata mtoto. Tunaona watu wengi wanahangaika, mastaa, hata watu wa kawaida kupambana kutafuta watoto, lakini unakuta hawapati. Ila kwa Nikki wa Pili imekuwa kitu kizuri sana. Na of course mimi pia nilikuwa sijui kama mpenzi wake ni mjamzito. Ameni surprise sana. So tumpongeze, na pia ni kitu kizuri sana. Yeah, ametuongezea star mwingine unavyosemaga mwenyewe.
Yeah, wamezalisha star mwingine. Na unafahamu Nikki anavyomtreat girlfriend wake ni kama wakina AY, kwa sababu girlfriend wa AY unaona hadi account yake tu ya Instagram na wengi hawaijui, ingawa mimi naijua, wengi hawaifahamu na iko private.
Yeah. Yeah.
The same as Nikki wa Pili amekuwa ni mtu ambaye anapenda kumpost tu girlfriend wake, lakini hakuna anayejua account yake ya Instagram au yani hajawahi kuweka vitu vingi sana vya maisha yake na yeye na girlfriend wake kwenye public, kwa maana ya kuweka social media na sehemu zingine.
Okay.
Na ndio maana hivyo hivyo hata swala la mimba pengine ni wachache sana walikuwa wanafahamu, lakini wengi walikuwa hawajui. Ila wamekuja kushtuka tu kwamba Nikki tayari girlfriend wake kajifungua.
Yeah, hii ina faida. Unajua usipokiwa upendi kuweka mahusiano yako hadharani mara nyingi na kwa ina faida hata watu kukujua sio sana. Watu wengi ambao wanakuwa wanapata shida kwenye mitandao ni ile kwamba unamweka mtu wako hadharani, watu wanamjua na kufuatilia na vitu kama hivyo. So ili kuepuka maneno maneno na drama za hapa na pale, ni vyema kuweka mahusiano yako private. Sijajua lakini kama wewe Chris, maana da ndugu yangu wewe unipa wasiwasi.
Alright, so Nikki sasa hivi kawa baba. Hongera kwa Nikki wa Pili pamoja na girlfriend wake. So sasa hivi anajiita Baba Zuri, sio?
Zuri.
Baba Zuri na Mama Zuri. Hongereni sana.
Yeah.
Subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.